CCM anayewakilisha wilaya ya Tarime mkoani Mara, Christopher Mwita Gachuma ametoa wito kwa Watanzania kuweka kando itikadi zao za kisiasa na badala yake waunganishe nguvu katika kuijenga taifa. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Mwanza, Gachuma pia amewaasa viongozi waliopewa ridhaa ya kuhakikisha kuwa wanatekeleza kwa vitendo ahadi walizowaahidi wananchi ili kuwezesha taifa kupiga hatua kubwa katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Mwandishi wetu Amiku Sibutunga na ripoti kutoka Mwanza.
Baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa anayewakilisha wilaya ya Tarime mkoani Mara, Christopher Mwita Gachuma amehimiza uwajibikaji miongoni mwa viongozi waliochaguliwa katika ngazi zote nchini.
Kwa hiyo siamini mtu yeyote mwenye akili timamu
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Mwanza, Gachuma amesema kuwa uwajibikaji wa pamoja utawezesha taifa kupiga hatua kubwa katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii.
Ni kuwatumikia wananchi, kutumikia wananchi kwa ari na kutimiza zile ahadi ambazo walikuwa wamezitoa. Kwa hiyo waendelee kutoa huduma kwa wananchi na kwa kila ngazi mpaka rais, of course rais wetu sina mashaka naye, nadhani mwenyewe mmeanza kuona hata wiki haijaisha, lakini tayari hapa kazi tu mmeanza kuona wenyewe kwamba kazi imeanza. Na yule mtu mimi namfahamu, si mtu ambaye anababaisha. Kwa hiyo atafanya kazi na hana mambo mengine ambayo yanamzuia kufanya kazi kwa wananchi.
Mwanasiasa huyo mkongwe nchini pia amewapa tahadhari viongozi waliochaguliwa.
Hapa ni kazi tu, watumikia wananchi ili next time iwe kazi rahisi kwao tena hao hao viongozi waliochaguliwa kurudi, kwa sababu unapotenda mema wananchi nao wana macho na wana akili, wanaona kinachofanyika. Kwa hiyo naamini hawa tulionao watakuwa watatimiza, na naamini wataweza kuwaridhisha wananchi.
Lakini kwa wanasiasa ambao hawakufanikiwa kuchaguliwa katika uchaguzi mkuu uliopita, Gachuma amewaasa kujipanga upya.
Pale ambapo kwa bahati mbaya tumepoteza hapa na pale, ni kujifunza. Tutajifunza, tutaangalia ni kwa sababu gani tulipoteza, na miaka 5 sio kitu cha mbali sana. Tutajipanga upya, na ukiona kama Mwanza tulipoteza miaka 5 iliyopita, lakini tukajipanga upya, na mnaona Mwanza tumerudisha, ambayo ilikuwa ni kazi kubwa na kazi ilikuwa kama ngome.
Hali kadhalika amewataka Watanzania kuweka kando tofauti zao za kisiasa na kuungana pamoja na kulijenga taifa.
Tanzania ni yetu hii wote, tuheshimu. Kama kuna mtu ampendi basi asubiri miaka 5 ijayo, lakini sasa hivi tuendeshe nchi kwa pamoja ili tuweze kuleta maendeleo ya nchi yetu kwa faida ya wananchi wetu wote. Kuna maeneo tumepoteza sisi na wameingia wabunge wa vyama vya upinzani, wameingia madiwani, lakini uchaguzi umeisha. Pamoja na kwamba na sisi tupo, lakini tunaheshimu kwamba ndio ulikuwa uamuzi wa wananchi katika eneo lile. Kwa hiyo tuendelee kujenga Tanzania yetu ambayo ndio wote tunaitaka iende mbele.
Amikusibutunga, TBC, Mwanza.